Tuache tena kulichukulia kimasihara hili swala ambalo linaendelea kwake mchekeshaji maarufu Masanja Mkandamizaji ambaye ni mchungaji pia, na tunajua kuna sakata la mke wake kutajwa kusababisha kifo cha katibu wa kanisa lake, na stori zinasikika nyingi sana, na tayari mpaka hivi sasa kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum ya jiji la Dar es Salaam Jumanne Muliro ameshathibitisha kwamba ni kweli mke wa Masanja alikuwa na mawasiliano na marehemu hata mara ya mwisho siku moja kabla ya jamaa kujinyonga. Tayari mke wa Masanja alifika nyumbani kwake na kuzungumza naye akidai ni mke wa mtu na vitu kama hizo. Of course, baada ya ripoti ya jeshi la polisi, Masanja Mkandamizaji kupitia ukurasa wake wa Twitter ameweza kuandika tweet ambayo imeshitua watu wengi sana, na sasa stori zimegeuka, watu wanamuonea huruma sana, kwa sababu mwanzo walikuwa wakimbeza na walikuwa wakifunguka vitu tofauti tofauti, japokuwa mastaa wenzie walijaribu kumtia moyo kwa namna moja ama nyingine. Ameweza kutwiti tweet ambayo inasema kwamba ninapitia kipindi kigumu sana, naweza kujitoa uhai, tafadhali mniombee. Anaomba tumuombee kwa sababu anapitia kipindi kigumu sana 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 sana. So wale wa kumbeza, wale wa kumkejeli, wale wa kumweleza vitu vya kumtia uchungu, tafadhali sana tuache, kwa sababu hatujengi bali tunazidi kumbomoa kisaikolojia na huenda kikasababisha madhara makubwa zaidi na kupelekea kifo cha Masanja Mkandamizaji. Jamani, tayari mpaka hivi sasa tunafahamu katibu wa kanisa lake amezikwa, lakini pia Masanja na mkewe hawakuonekana msibani, jambo ambalo pia lilisababisha watu waongee vitu vingi sana. Of course, sio rahisi kwao, sio yeye, sio mkewe, wote wanapitia vipindi vigumu sana, na haya maneno ambayo yanaendelea kwenye mitandao ya kijamii yanawaongezea uchungu na yanasababisha wazidi kuona kila kitu kinachoendelea kwa jicho la kitofauti kabisa, lakini pia ikae ikieleweka kabisa kwamba hili linaweza likamtokea yeyote yule. So ni vyema tukawa na busara na kuweza kuyachukulia haya kama sehemu ya mapito ambayo alitakiwa kuyapitia Masanja. Tunamfahamu amekuwa kwenye industry ya uchekeshaji kwa miaka mingi sana na amefanya vitu vingi sana, lakini pia hata alipoamua kufungua kanisa watu walimsupport japokuwa wapo waliombeza. So anahitaji kushikwa mkono, maana lililomkuta ni kubwa. Kama halijakufika utaona la kawaida, lakini likikufika utaelewa kwa kiasi gani anapitia vipindi vigumu. Watu mbalimbali wametoa maoni tofauti tofauti kwenye hiki ambacho amekifunguka muda huu Masanja Mkandamizaji, wengi wakimtia moyo na kumwambia hili nalo litapita, na kusomea komenti baadhi kwenye mitandao ya kijamii, komenti za watu mitandaoni, lakini hata wewe unaweza ukanipa komenti yako hapo chini kwenye box la maoni. Kuna huyu anasema, naamini itapita, yamepita mingi ya kutisha, lakini tupo na tutakuwepo, sababu za kuwepo kwetu Mungu, ili tuwe watu wazima lazima tupambane vita za kiutu uzima na kuombea sana dogo langu. Sasa huyu ni mchekeshaji mwenzie ameweza kumwambia hivyo, lakini pia kuna mwingine amesema, ujumbe wangu kwa Pasta Masanja pamoja na mke wake na familia nzima ya ujumla, lakini pia kanisa zima na wote wenye imani na Kristo. Kwanza hongereni sana sana, tumemwona Mungu wenu akijibu kwa mapanga yenye ncha kali. Hakika sio rahisi kwa mtu kuchukua maamuzi magumu kama hayo kama sio mipango ya kimungu. Haki tena, nimeamini Mungu anawapenda sana. Dunia ifahamu Mungu anayemtumikia Masanja ni Mungu wa kweli na mwenye kujibu haraka. Amefanya kwa vitendo, ni jambo la ushahidi kwamba pengine lilikuwa na sugu kwa kuchafua kanisa, ama pengine lilijenga kuja kuchafua watumishi wa Mungu na kanisa. Lakini Mungu amewahi kuliondoa tatizo hili. Hongereni sana, huu ni ushindi kwenu na kwa kanisa. Yes, tunamhitaji Mungu kwa kujibu namna hii. Hongera sana mama mchungaji kwa hekima na busara ambayo uliitumia na kuto kupaniki kwa lengo la kutokukimbiza kondoo. Ila mwisho ya yote pigo limemuondoa katika mama, tunamuona utumishi wako ndani. Maana bila utumishi ungepaniki na ungempa shetani nafasi, ila ukaamua kukaa nalo kwa hekima na ukawa unamuelezea baba kila kitu, na baada ya kuona baba amefahamu aibu iliyotawala ukaamua kuchukulia maamuzi magumu na maamuzi ya nguvu za Mungu. Poleni sana. Kuna mwingine pia anasema shetani huwa hawaachi salama watumishi wa Mungu, hutuma kila aina ya jaribu. Kama huna neema ya kujua hilo na ni mtu wa kawaida, jaribu kufunga kavu hata siku 3, uone vitu vilivyotokea hapo katikati, utatamani uachane na huo mfungo. Kiufupi utakatishwa tamaa ili usifikie lengo. Sasa vipi kwa watumishi wake? Mungu awape nguvu sana katika kipindi hiki kigumu. Amen. Lakini pia kuna mwingine anasema kwani marehemu kaacha ujumbe gani jamani? Huyu anaonekana hajauona ujumbe wa marehemu, ndio maana anauliza swali. Lakini pia kunasema kwani kuna msiba jamani, mbona sielewi? Huyo pia anaulizia maana pia hajaipata vizuri. Lakini pia kuna mwingine anasema du, kuwa naye karibu unaweza kumpoteza huyu mkeo suni. Aise, yaliyotokea sio mchezo. Huyo anamwambia Masanja awe karibu na mkewe kwa sababu kilichotokea kimemchafua sana na huenda pia akajitoa uhai kwa hili lililotokea. Mwingine anasema ameni, pole sana mwanangu, jamaa kaamsha kweli, kumbe Mungu ni mwema, ndo anajua mwanzo wetu na mwisho wetu. Rest in peace, akatagi account. Of course kuna mwingine anasema ni shetani kajiinua kukujaribu na kukuchafua. Amina, na hili pia litapita. Kuna mwingine anasema yatapita, wamepigwa vita watumishi wakubwa kabisa. Sasa hii ndio safari imeanza ya maadui. Unaiona hivyo, jua huduma inaenda kuwa kubwa sana, na kuhakikishia sasa ndio wakati wa Mungu kuifanya hii huduma kusikika ulimwengu wote. Ongeza nguvu, tuko pamoja, we love you. La, wakamtagi alafu akasema wao ni kutoka USA. Kuna mwingine anasema kuna mwana au ni confidential. Poleni sana watu wa Mungu. Huyu hajajua kinachoendelea, lakini pia ametia neno kwa namna hiyo. Of course comment ni nyingi sana, ila kwa ufinyu wa muda sitoweza kuzimaliza zote, lakini pia kwa faida ambao hamjui, katibu wa kanisa la Free Church ambalo ni la Masanja amejiua kwa kujinyonga na akaacha barua akidai sababu ya yeye kujinyonga ni mke wa Masanja. So kuna mengi yanaibuka na story ni mingi sana, na nitaendelea kuleta update kadri nitakavyozipata. Baki na mimi hapa, subscribe, weka on notification yako ili uwe mtu wa mwanzo kabisa kupata taarifa kwa chochote kile kipya kitakapotufikia. Usisahau pia kucomment, kulike na kushare pia, kwa sababu ukifanya hivyo mie nitakwambia umetisha sana kukifanya. Kwa hiyo machache nikikuaga sio. Tukutane wakati ujao. Kwa heri.